Majonzi yameguubika kijiji cha Shina kwenye eneo la Malimili Ilesi, eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega baada ya watu wanane kufariki katika kipindi cha mwezi mmoja kutokana na vidonda mikononi. Duru zinasema kuwa waathiriwa hao walifura mikono na kufariki baada ya siku 2 kutokana na maradhi hayo yasiyojulikana. Serikali ya kaunti ya Kakamega imewapeleka maafisa wa afya katika sehemu hiyo kubaini chanzo cha vifo hivyo. Haya yalijiri huku kukiwa na madai ya ushirikina kuhusiana na maradhi hayo yasiyojulikana.
Mkono hii tu wanafuranga tu hii mkono, ikakuwa tu hivyo tena, ikatoka ngozi, akakufa, kazika kidogo. Mwingine akakufa huko ng'ambo tena, mkono tu hapo ng'ambo kidogo, mkono huu tu katoka ngozi tu hivyo hivyo, akakufa.
Uchunguzi, hawa watu wanakunywa pombe ya mwenyewe, mwenyewe anachukua hiyo pombe analeta mtu analoka hawa watu, ndio watu wanakufa. Watu wanafifa, wanafura tu mkono tu kwa mshoto hii, wanaanzia hapo wanaanza kukufa kwa siku moja, kwa siku 2 mtu anakufa. Wanakufa watu karibu watu 8.
Tena akafura hivyo akakufa. Tena huu mwingine hapo juu amefura mkono amekufa. Tena mwingine hapo juu kabisa tena anafura mkono akakufa. Hatujui ni nini.